Hapa niko wapi? Nimefikaje hapa?
Karibu Bwana Denki, hapa ni nyumbani kwako, usiogope wala usiwe na shaka.
Wewe ni nani? Jina langu umelijuaje?
Usijali Bwana Denki, wakati ukifika utanifahamu vizuri. Uwe na siku njema.
We vipi?
Tulia.
We vipi? Naomba niache.
Dada samani. Leo naomba kuongea na wewe.
Unaweza kuongea, nina haraka.
Masi. Mimi hapa mwenzio naona kabisa maji yashanifika shingoni. Na ukiuhalisia kabisa wewe naona wewe ndio mtu ambaye unapaswa kuniokoa kwenye maji haya.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Masi. Kwa sasa hivi napaswa niongee hili jambo. Kwa sababu mimi mwenzio kwa sasa hivi sina jinsi. Kikweli nakupenda.
Sijakusikia, unasemaje?
Masi. Kama penzi ni kifungu, kwangu mimi mke naona ni light sana nikitumikie. Kikweli nakupenda.
Wewe nisikize, nisikize tena kwa makini. Siku nyingine usirudie kunisimamisha kuniambia huo ujinga. Na ukome.
Bel, Jumatatu nina safari ya kwenda kumsalimia mama. Bel, unachati na nani ambaye unayemwambia unampenda?
Hamna mtu naye chat naye. Mimi naangalia wachezaji ambao Manchester United wamesajili.
Hebu leta hii simu hapo na wewe unayechat naye.
Loveness, naomba simu yangu.
Sikupi.
Naomba simu yangu.
Sikupi.
Babe, babe, babe. Nimeua.
Kaka. We kaka. We blaza. Kaka. Mbona kama uko sawa?
Mimi nipo sawa kaka.
Upo sawa? Upo sawa na wakati unakuona una mawazo?
Usijali kaka, ni kawaida tu. Alafu kwani leo hujaenda shule?
Hapana. Leo ni weekend.
Oh. Nimesahau mpaka siku.
Alafu kaka, kwani usiku ulilala wapi?
Mimi nilala kwa rafiki yangu. Kwani kuna nini?
Hakuna kitu. Ni vile nimeenda asubuhi chumbani kwako sijakukuta.
Oh, pole. Kwa sababu sikukuaga. Ilikuwa ghafla kaka.
Oh, sawa kaka.
Vipi ndugu yangu, mbona kama uko sawa?
Mimi niko sawa.
Mwanangu nilikuwa na mwongizi na wewe. Sasa naona ingekuwa poa tuingie ndani tukaongelea hapo.
Ndani? Ndani ni kuchafu. Tunaweza tukaongelea huko.
Da. Kwa kweli mwanangu mimi naona kabisa hii si sehemu salama ya kuongeza maswala. Labda niende ufanye usafi kimalizia, tutarudi tutaongea.
Sawa kaka. Hivi huyu ndo amekufa? Na kama amekufa, nitafanyaje mimi?
Mambo.
Poa, vipi?
Nilikuwa nimepita mara moja kuja kumwona Loveness. Maana aliniambia yuko ndani.
Loveness hapa yupo na hajafika.
Hayupo? Ina maana Loveness imefikia hatua pale ambapo tunadanganyana. Ngoja nimpigie simu.
Hapana, usimpigie.
Hapana, ngoja nimpigie. Mbona Loveness ananidanganya? Mbona simu yake inaita?
Kaka, kuna nini? Mbona kama uko sawa?
Dada, wewe acha tu.
Kuna nini? Niambie kakaangu.
Dada, sijui hata nikwambie nini. Kweli mapenzi dada.
Mapenzi yamefanya nini kaka?
Dada, yaani kiukweli kuna dada fulani hivi nimetoka kumpenda, lakini kama ajali hisia zangu inaniuma.
Pole sana kaka. Na ni nani huyo?
Dada, nishapoa. Sijui kama namfahamu, anaitwa Masi. Kiukweli bado tu nifi, lakini cha msingi tu bado tu nimpate Masi. Nampenda.
Oh, mimi namfahamu kaka. Kwa vile ni mtoto wa kike, nitaongea naye na natumai atanielewa.
Dada, nafurahi kusikia hivyo. Naomba nichangamkie kwa hilo. Mimi mwenzio kweli naumia.
Sijali kaka. Ingia ndani ule, nimekuandalia chakula ukipendacho.
Sawa.
Ndugu yangu, nimekuja hapa kwako, nahitaji ushauri wako.
Ushauri gani rafiki yangu?
Ila naomba iwe siri kaka.
Kuhusu hilo wala hatusijali.
Sawa kaka. Kaka, kuna nyumba nimehamia juzi. Yeye nyumba nalipa 500 kwa mwezi.
500? Nyumba gani hiyo inatoshana na choo?
Hapana. Nyumba ambayo ina kila kitu.
Ina kila kitu?
Ndio, ni nyumba ambayo iko na vyumba viwili vya kulala, ina jikoni, ina choo ndani. Yaani ni nyumba kubwa kiufupi.
Subiri kwanza. Umesema unalipa shilingi ngapi?
Nalipa 500 tu.
Sikiza, kama una stori ya kuniambia, naomba uondoke.
Hapana kaka, nipo serious. Jana nimelala, naamka najikuta nimelala kando ya bahari. Ila sasa sielewi.
Toba, una uhakika na unachokiongea?
Ndio. Na hapa kwa ajili ya mama.
Kupe tu shauri ndugu yangu. Hiyo nyumba hamu, hiyo nyumba ni ya majini.
Hata mimi sijui kikweli kaka.
Ndugu yangu, nyumba gani hiyo kubwa alafu ina kila kitu ndani na unakuta kodi ni shilingi 500 kweli? Vitu zingine tumia akili. Huo utakuwa ni mtego.
Sasa ndugu yangu, nifanye nini?
Ina maana usikii nilichokuambia. Nenda sasa hivi, hamisha vitu zako, ikiwezekana njoo uishi hapa kwangu.
Sawa, nimekuelewa kaka. Nitafanya hivyo.
Sawa.
Kakangu, kwani tunaenda wapi?
Kaka, nyumba nataka tuhame. Kwa nyumba nyingine nataka tuhamie.
Kwani ina kasoro gani?
Wewe tuondoke. Tuombe na safari nitakwambia.
Sawa, twende.
Kaka, ona hii namba, ina mazuri matatu.
Matatu? Okay, usikia anachokiongea.
Hello?
Deki. Sikiza na unisikize kwa makini sana. Najua nataka kuhama hiyo nyumba, lakini pole sana. Hilo haliwezekani.
Inawezekana kivipi? Wewe ni nani? Na unataka nini kwangu? Hello? Hello?
Kaka vipi?
Usimuelewi.
Kaka, nimesahau shati ndani, ngoja nichukue nije tuende.
Sawa. Utanikuta nje.
Sawa, sampuli inakusha.
Mbona ufunguki?
Twende. Kaka twende.
Huu mlango mbona umefungua kufunguka? Imekuwaje kaka, imekuja umefungua umefunguka? Mungu wangu, kuna nini humu ndani?